Mnamo mwaka 1944 mtaalamu wa sayansi anaitwa Ernest Grafenbach aligundua eneo lenye miisho mingi ya hisia katika uke. Eneo hilo aliliita kutumia jina lake, jina ambalo wengi tunalifahamu linalojulikana kama G.spot. Wanasayansi wengi walionyeshwa kumpinga Grafenbach toka mwaka 1944 alipogundua eneo hili, na baada ya kuleta shuhuda mbalimbali kwa wanawake tofauti tofauti katika maabara maalum. Mwaka 1970 mpaka kuelekea 71 ndipo dunia ikakubaliana na mtaalamu huyu kwamba kweli eneo hili lipo na ni kweli ni moja ya eneo ambalo mwanamke akiguswa aidha kwa vidole au kidole ama mwanaume akiwa fundi akaweza kugusa eneo hilo kwa ume, mwanamke anaweza akapata msisimko wa hali ya juu zaidi, na kiwango hicho kinaweza kikampelekea mwanamke kutoa maji mithili ya bomba. Tumezoea kuona katika picha za ngono, na moja ya kiu kubwa ya wanawake wengi ni kutamani kuweza kuyatoa yale maji. Sasa kuna video ambayo nimeelekeza hapa, ukitaka kuweza kuhakikisha mwanamke wako anamwaga maji misili ya bomba, nenda katika chaneli yangu ya YouTube KUBOJA JOSEPH, jinsi ambavyo unaweza ukafanikisha kumsaidia mke wako aweze kufikia katika kilele cha hali ya juu zaidi. Ipo video katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la KUBOJA JOSEPH. Andika kwa herufi kubwa KUBOJA JOSEPH. Kwa hiyo mtaalamu huyu aliyekuwa anaitwa Ernest Grafenbach mwaka 1974 ndipo wanasayansi wote na baadhi na dunia ndipo ikatambua na ndipo ikathibitisha. Walikuwa wanambishia toka mwaka 1944. Mwanafunzi wangu ambaye unanitazama hapa, mfuatiliaji wangu katika mitandao yote ya kijamii, je, unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, uwezekana wewe ni mwanamke, unalifahamu eneo hili? Mme wako ameshawahi kuligusa eneo hili? Umewahi kutoa maji mithili ya bomba? Lakini pia wanaume, je, umewahi kuligusa eneo hili? Umewahi kulifikia eneo hili? Unafahamu mikao ambayo inaweza ikasaidia kuligusa eneo hili? Kuna video maalum zina gharama yake, unaweza ukanitafuta inbox katika namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Elimu inauzwa, maarifa yanauzwa. Kwa hiyo naomba tuwasiliane kama ni mwanaume, lakini pia naomba maoni yako hapo chini kwenye comments juu ya eneo hili kwa nyewe wanaume au mwanamke.